Sasa tumeshajua maji yapi utaweza kutawadhia, yanaitwaje. Tushajua udhu kwa maelezo na utaratibu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na utaratibu wa Qur'ani, na tumeshayajua maji yapi nitatawadhia. Sasa uko sehemu salama kusikiza na tawadhaje. Sasa hivi uko sehemu salama kusikiza na tawadhaje. Kuna sehemu ambazo ni sunna, tutaanza baada ya hapo, tutakuja kwenye mambo ambayo yanatengua udhu, lakini hatujafika huko kwa sababu huo udhu wenyewe hatuna bado, hatujaelezana. Sasa kuna mambo ambayo ni sunna katika udhu. Jambo la kwanza utaosha viganja vyako vya mikono, ni sunna katika udhu. Jambo la pili ambalo ni sunna katika udhu, utasukutua, hiyo ni sunna katika udhu. Jambo la tatu, utapandisha maji puani, inaitwa istinshaq, hiyo ni sunna katika udhu. Hichi ni kipengele nimeona nikigusie. Bado hatujakwenda kwenye udhu ndugu zangu, nawaeleza mambo ya sunna. Kisha mambo ya wajibu ni yapi? Mambo ya wajibu ni kuosha uso mara mbili. Tutaelezana vizuri, bado nataka uchukue kwanza kwa ujumla. Ni kuosha uso ni vipi, wapi mpaka wapi, tutaelezana, hakuna mushkeli. Kisha utaosha mikono miwili, ni vipi utaosha, tutaelezana, hakuna mushkeli. Kisha utapaka sehemu ya kichwa, ni vipi utapaka, tutaelezana. Kisha utapaka mguu wa kulia na kupaka mguu wa kushoto, vipi utapaka, tutaelezana. Lakini huo ndio udhu kamili. Sasa nataka kutia udhu, nianzeje? Twende kwenye mambo ambayo ni wajibu katika kusihi kwa udhu. Nataka kutia udhu, twende katika mambo ambayo ni wajibu ili udhu wako uwe sahihi. Jambo la kwanza ni nia. Vipi kama mimi nitaenda kwenye birika la maji nikajikuta tu nimenawa uso vizuri tu kwa vile ilivyoelezwa, nikanawa mikono, nilikuwa nachezea maji tu, nikanawa mkono wa kulia, nikanawa mkono wa kushoto, nikajikuta mbona kama nishatawadha, wacha niunganishe uwe udhu. Je, udhu huu utakuwa ni sahihi? Hapana, udhu huo sio sahihi. Sharti la kwanza mpaka uwe na nia kwamba mimi natawadha. Wakati mwingine inaweza katokea itifaki tu, umenawa uso ukajikuta mbona nishanawa uso, ukajikuta umenawa uso itifaka, ukanawa mkono wa kulia, ukanawa mkono wa kushoto. Je, waweza kusema basi mmalizie tu uwe udhu? Hapana, kwa kuwa hujakuwa na nia. Kwa hiyo ndugu zangu, kitu cha kwanza ili uitwe udhu na udhu uwe sahihi ni nia. Ni ipi nia ya udhu? Nia ya udhu ni kule kukusudia kutawadha, kukusudia kujitwaharisha kwa ajili ya kujikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yahumu, iwe ni kwa kutamka au katika moyo, kwa sababu nia makazi kwake ni moyoni. Ndugu zangu Waislamu, nia makazi kwake ni moyoni. Kwa hiyo itakutosha wewe pale utakapokuwa na makusudio ya moyoni kwamba natawadha kwa ajili ya kujikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima kwa swala, kwa dua, au kubakia na tahara, au kushika maandishi ya Qur'ani. Kwa hiyo ndugu zangu, tumeona jambo la kwanza ambalo ni wajibu katika udhu ni kuwa na nia. Jambo la pili ni tahara ya maji. Ni wajibu maji ambayo utakwenda kutilia udhu, ndugu zangu, maji yale yawe ni tahara. Tumeeleza vigawanyo vya maji. Maji yale ni wajibu yawe ni tahara. Tumeeleza maji yananajisika vipi, yakiwa mengi yananajisika vipi katika darasa zilizotangulia nyuma, na yakiwa machache yananajisika vipi. Kwa hiyo sharti la pili ni taharatul mai, ni maji yawe tahara. Sharti la tatu ni maji ambayo ni sio sharti, ni wajibu. Yale mambo ambayo ni wajibu katika udhu, mambo ambayo ni wajibu katika kusihi kwa udhu. Jambo la tatu ni maji yawe mutulaka. Nadhani kwa mtu aliyefuatilia kutoka mwanzo anaelewa nini maana ya maji mutulaka. Kwa hivyo wajibu wa tatu katika udhu ni maji yawe mutulaka. Wajibu wa nne katika udhu, maji yale yawe ni ya halali, yawe mubaha, yasiwe ni maji ya wizi, ya kupora. Wewe umekwenda sehemu umeenda maji ya ghasbu ni yale maji ambayo unatumia bila idhini ya mwenyewe na hujui yataridhika au hatoridhika. Hatutokwenda kwenye vigawanyo vya idhini ziko aina ngapi. Ikutoshe tu kwamba umechukua idhini, na kama hujachukua, hapa ninapotawadha ni sehemu watu wote wanatawadha, mwenye maji haya ataridhika. Kwa hiyo sharti la kusihi kwa maji yawe ni maji ya halali, yasiwe maji ya wizi. Yaani kwa sababu wewe wampenda sana Mungu, wataka uswali, katika kutaka kwako kuswali ukaona wende ukaibe maji, maji hakuna, ukaona wacha mimi niwavizie wenyewe, hawapo wamelala, ukinge ndoo yako uende ukachukue maji. La sama Allah, tunaishi kwenye nyumba sisi za kupanga, pengine hujalipia, watu wanachota maji kwa hela, ukavizia usiku ukachota maji ya kunywa tu, ukaamua tu kwa nia ya maji ya kunywa, muda wa swala umefika, vup, ukajichanganya, muda wa swala umefika, ghafla wataka uende ukachukue maji yale. Kumbuka kwamba yale maji umeyapata kwa wizi, yale maji udhu hausii. Sio kwamba eti utaswali tu utapata dhambi, ni udhu hausii. Tunazungumza mambo ambayo ni wajibu katika udhu, ni mambo ambayo ni sharti katika kusihi kwa udhu. Kwa hiyo sharti maji yale yawe ni maji ya halali. Sharti la nne ni kubashiri kitendo wewe mwenyewe kwa mikono yako. Kama huna udhuru, ndugu zangu, ubashiri kitendo cha udhu wewe mwenyewe kwa mikono yako. Swali waweza ukajiuliza, kama zimekamilika sharti, je, naweza kumwambia ndugu yangu nitawadhishe? Yaani ukakaa akakuosha viganja vya mikono kama tutakavyoeleza vinaoshwa vipi, ukakaa akakusukutulisha, wewe umekaa tu, akakutilia maji puani kidogo, kisha akakukamua yakatoka, akakuosha uso, ndugu yako anakuosha, umekaa tu, akakuosha mkono wa kulia, mkono wa kushoto, kisha akakupaka kichwani na miguuni. Je, udhu wako utakuwa ni sahihi? Hapana. Sharti na uwajibu, sharti la wajibu wa kusihi kwa udhu ni kutekeleza kitendo cha udhu kwa mikono yako mwenyewe. Ni wewe mwenyewe ushike chombo cha kumimina au ufungue bomba au bomba lifunguliwe na mtu yote. Almuhimu bomba likiwa linamwaga maji pale, ni wewe mwenyewe ndio unachukua maji kwa mikono yako, utapeleka kwenye mkono, utapeleka kwenye uso, ni wewe mwenyewe. Haifai mtu akushikie chombo akumiminie maji kisha utawadhe, wala haifai mtu akutawadhishe. Ili ndugu zangu tuelewane kwamba ni sharti la kusihi kwa udhu. Sharti la mwisho ni chombo ambacho unawekea maji ya kutawadhia pia kiwe tahara na halali. Chombo unachowekea maji ya kutilia udhu, ndugu yangu, si wataka kutawadha? Chombo utakachowekea maji ya udhu, chombo utakachowekea maji ya udhu kiwe ni cha halali na kiwe ni tahara. Haya masharti yakikamilika, ndipo utakapoenda sasa kwenye udhu ukiwa uko sehemu salama. Utakwenda kwenye udhu ukiamini udhu wako unakwenda usihi. Sasa twende kwenye sehemu amalia kamili ya udhu na maelekezo. Sehemu ya kwanza, utaosha viganja vya mikono kama ambavyo tumezoea. Viganja vya mikono utaviosha. Hii tulisema ni sunna. Sehemu ya pili utakwenda kwenye kusukutua, hili pia tumeeleza ni sunna. Sehemu ya tatu utapandisha maji puani, tumeeleza ni sunna. Maana yake ni kwamba waweza ukaviacha kwa sababu ni sunna, lakini kama wataka fadhila kabisa za udhu, nenda na udhu kwa ile mikakati na taratibu zake. Ukishamaliza hapo sasa unakwenda kuosha uso. Nini kipimo cha uso? Ili Ujulikane huu ni uso. Utaosha uso, uso ule ni kuanzia kwenye maoteo ya nywele kwa urefu mpaka katika ncha ya kidevu. Huo ni urefu wa uso kwa mwanadamu wa kawaida. Taban fiqhi Saidi Sistani anaeleza haya yote, yanaelezwa ni vipimo vya mwanadamu wa kawaida ambaye vidole vyake ni vya kawaida, uso wake ni wa kawaida. Kwa hiyo ataosha. Ikitokea kwamba mwanadamu ana uso mkubwa zaidi ya hapo, sasa hiyo ni kanuni na hukumu nyingine kwa mtu mwenye dharura ya uso mkubwa, itabidi afate uso wake. Lakini kwa kawaida maoteo ya nywele yanajulikana na mwisho wa kidevu unajulikana kwa mwanadamu wa kawaida. Ikitokea kuna mwanadamu nywele zake zimeanzia huku katikati ya utosi, sio kwamba eti maji yote ataanzia huku katikati ya utosi, hapana. Fiqhi inapoeleza hukumu yake inaeleza kwa ujumla na mjumuiko. Anayezungumziwa hapa ni mwanadamu wa kawaida. Kwa hiyo yule ambaye nywele zake kwa bahati mbaya zimetokea utosini, hatoleta maji kuanzia huku, hapana. Maji yake yataanzia hapa hapa, ambao ni makadirio ya mwanadamu wa kawaida. Tumeelewana kwa urefu. Ama kwa upana ni kutoka kidole gumba mpaka kidole chako cha kati. Ukifanya hivi ukashusha chini, huo ndio uso wako. Na hii pia anazungumziwa mwanadamu ambaye ana mkono wa kawaida. Fiqhi haijaacha kitu. Ikitokea kuna mwanadamu huyo kono lake yeye mashaallah ana kono ambalo ni mara mbili ya mikono ya wanadamu wa kawaida. Je, na uso wake ukawa ni wa kawaida tu, je, ataosha mpaka masikio kama vidole vyake vimewekwa hapa vimefika mpaka huku kwenye uchogo labda, la samaha Allah, hatujui kama yaweza kutokea. Lakini Saidi Sistani katika Minhaju Salihin aeleza vizuri, asema vyote vipimo vinavyoelezwa ndugu zangu ni vile vipimo vya mwanadamu wa kawaida. Kwa hiyo akitokea mtu mkono wake ni mkubwa, hatofata vidole vya mkono wake kwa kupima uso, bali atafata ule uso ambao kwa kawaida utaishia. Sasa wewe mikono yako ni ya kawaida, angalia vidole vyako, kidole gumba na kidole gumba hiki na kidole cha kati vinakwenda kuishia wapi kwenye uso wako. Ama tukimaliza hapo, tunakwenda kwenye mkono wa kulia. Mkono wa kulia utaosha mpaka kuanzia kwenye vifundo vya mikono kushusha chini mpaka ncha za vidole, vifundo vya mikono mpaka ncha za vidole, na utapandisha juu kidogo kwa tahadhari, na utahakikisha maji yameenea mkono mzima. Ni mustahabu na inapendekezwa kwa mwanaume kuanzia kwa upande wake wa juu mara ya kwanza, na mara ya pili upande wake wa chini. Na ni mara ngapi? Ni mara mbili. Ya tatu haipo. Ya tatu ni bid'a. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatueleza ni mara mbili. Kwanza kumwaga maji, unaweza kumwaga kadiri uwezavyo, utamwaga maji kadiri uwezavyo, kisha kuyaeneza hivi, tayari utahesabu hiyo ni mara ya kwanza, kuanzia kwenye vifundo vya mikono mpaka ncha za vidole. Utageuza mkono wako, utamwaga maji kadiri uwezavyo, kadiri mpaka uhakikishe mkono umeroa, kisha utapangusa. Hiyo ni mara yako ya pili. Utapeleka maji kwenye hii miachaniko ya vidole, utakuja mkono wa kushoto kadhalika. Kama imeeleweka mkono wa kulia, maana yake mkono wa kushoto kadhalika. Ukimaliza hapo, mkono wa kushoto vile vile mara mbili, uso mara mbili, mkono wa kulia mara mbili, mkono wa kushoto mara mbili. Ukimaliza hapo, utakuja kupaka kichwa. Kichwa unapaka kutokana na unyevu unyevu uliobakia, kwa sababu ni kupangusa. Ukichukua maji mengine huko ni kuosha. Tumeeleza mwanzo Qur'ani inasemaje, wamsahu, panguseni. Masaha ni kupangusa. Sasa kupaka tutatumia lugha, lakini lugha fasaha ya masaha ni kupangusa. Kupangusa maana yake ni kuburuzisha ule mkono wako kutokana na unyevunyevu uliokuwepo. Ukichukua maji mengine tu hapo tayari umekwenda kuosha. Kwa hivyo unyevunyevu uliobakia kwenye mkono wako huu, baada ya kuosha mkono wako wa kushoto mpaka mwisho, ukaweka kwenye upambanuzi wa vidole humu, na kama una pete unazivua ili maji yafike kwenye sehemu, kama una saa unavua hata kama haingii maji, ili maji yafike sehemu zake zote. Ukimaliza unyevu unyevu ule utapaka kuanzia katikati ya utosi mpaka kwenye maoteo, mwanzo wa maoteo ya nywele. Huo ni urefu. Upana inatosha kwa kadari ya vidole vinne hivi, vidole vinne ukiviweka hapa ukapaka Tayari hapo umeshapaka kichwa. Na miguu vile vile, ukishamaliza kichwa unakuja mguu wa kulia. Kadam ni ile sehemu ya juu ya mguu, utapaka kuanzia mwanzo wa vidole mpaka kwenye kaabaini kama vile ilivyoelezwa kwenye vifundo viwili. Kwa hiyo utapaka mara moja hapa kichwani, utapaka mara moja kwa sababu ndio kupangusa, na mguuni utapangusa mara moja, mguu wa kulia utapangusa mara ya pili mguu wa kulia. Insha Allah, kwa vitendo tutakuja kuona katika darsa zifuatazo na zifuatazo. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.